Ebana, leo asubuhi klabu ya Simba ilianza safari ya kwenda nchini South Africa kwa ajili ya kucheza mchezo wa marudiano kati yao na Orlando Pirates, na ikumbuke mchezo wa kwanza ulipigwa wiki iliyopita na Simba kaibuka na ushindi wa bao 1-0. Na muda mchache uliofika Simba akatoa taarifa kwamba wamefika salama nchini South Africa kwenye airport ya iliyopo huko Johannesburg nchini South Africa. Na muda mfupi huo huo Simba alitoa taarifa nyingine kwamba wamenyimwa ile escort ya polisi ya kuwasindikiza baada ya kufika nchini huko South Africa. Nikinukuu hiyo taarifa, Simba inaeleza kwamba asanteni Orlando Pirates kwa mapokezi, lakini mmetunyima polisi wa kutuongoza barabarani, yani escort. Hivyo tumelazimika kutumia gari la balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini kutuongoza. Kama unavyoona sasa, figisu zimeshaanza kufanyika mapema kuelekea katika mechi ya marudiano kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Hii yote inawezekana ikawa ni mbinu tu ya Orlando kuwatoa mchezoni Simba ili wao ndo waweze kufuzu na vitu kama hivyo. Una comment gani kuhusiana na matukio yanayoendelea kwenye soka la Kiafrika, hasa mtu anapokuwepo anacheza mechi yake ya nyumbani? Ikumbuke hata kocha msaidizi wa Orlando baada ya kuisha kwa mechi ya Simba hapa nchini Tanzania alilalamika kusema nao kuna figisu figisu nyingi wamefanyiwa, ikiwemo maamuzi ya refa, haikuwa penati, umeona bana, na vitu kama hivyo. Hii ni YouTube channel ya EastAfricaRadio.